Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu. Asante Yesu, asante Mungu wa haki, kwa namna ilivyokupendeza hata siku ya leo unatupa neema. Kitu kikubwa nachokuomba, ule utatu wako mtakatifu uendelee kuwa na sisi, wema wako usijifiche kwa ajili yetu. Amen. Naomba nisomee Mithali 1:11.
Wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila sababu.
Bwana Yesu asifiwe. Maisha tunayoishi leo, mbio zetu nyingi, kasi zetu nyingi, mikwamo, aibu, fedhea, mauti nyingi hutengenezwa silini. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia vikao, vikao viko zaidi ya aina moja. Kuna vikao ambavyo ni rasmi na vikao visivyo rasmi, na kuna vikao ambavyo vinahusisha bodi. Hiyo ni katika aspect ya ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kwenye ulimwengu wa kiroho pia kuna vikao ambavyo ni annual meeting, vikao vya mwaka. Na hakuna kikao kama hakuna ajenda. Tutumie tu mfano mzuri wa Dora. Ametushuhudia hapa akisema kuna fedha iliyopotea. Fedha iliyopotea ni milioni 10. Kikao cha kwanza ambacho kilianza katika akili ya yule ambaye alichukua zile milioni 10. Hiko ndo kikao cha sasa. Ili kikao kiweze kukamilika, ni lazima awepo na mtu mwingine. Mtu alienda kukamilisha ajenda ya kujadiliwa kwenye kile kikao ni yule mtu wa usafi. Unaona mpaka hapo? Yule mtu wa usafi alienda. Kwa hiyo hiki ni kikao ambacho kilikuwa rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Zile fedha zikachukuliwa. Lakini kuulize, bodi kabla haijamuita Dora kwenye kikao, ni lazima walikaa kikao ambacho sio rasmi kwanza. Walihakikisha wanakaa kikao ambacho sio rasmi kwanza, ili kutafuta na ajenda ambayo walitoka nayo. Kumbuka, kikao ni lazima kihusishe kiti, ni lazima kimhusishe nani? Mwenyekiti. Lakini katika kikao ni lazima pawepo na wajumbe wenye ushawishi. Hakuna kikao ambacho hakina wajumbe wenye ushawishi. Lakini mwisho wa siku, makubaliano, shauri la kikao hutolewa na kiti na mwenyekiti. Kwa hiyo shauri walotoka nalo ni lipi? Dora ameiba zile fedha. Ukiangalia kwa lugha ya haraka, unaweza ukafikiri labda ni kikao kimoja, lakini kikao kwanza kilianzia silini. Yule aliyechukua zile 10 million alikuwa na kikao kwenye halmashauri ya kichwa chake. Katika halmashauri ya kichwa chake alifanikiwa kutoka na ajenda, lakini ili maazimio ya kile kikao kiweze kukamilika kuwa rasmi, ni lazima apate mtu mwingine ambaye ni nani sasa? Wa usafi. Kwa hiyo uharibifu unakuja kuonekanika Ni pale ambako zile milioni 10 hazipo tena wapi? Ofisini. Unaweza ukaona hiki kikao kimekaa katika engo ngapi? Ukiangalia kwa haraka unaweza ukasema issue ni milioni 10. Issue ni nini? Milioni 10. Lakini ukiangalia kwa lugha nyingine, kilichokuwa kinatafutwa not only 10 million. Kilichokuwa kinatafutwa ni ile haki ya msingi ya Mungu aliyoiwekeza ndani ya moyo wa Dora. Naelewa mpaka hapo? Kilichokuwa kinatafutwa ni kipi? Ile haki ya msingi. Haki ya msingi ni ipi? Haki, Kiingereza inasema is a righteousness au justice, si ndio? Kiswahili hakitoi maana sahihi kwa haraka. Mwalimu wangu wa Kiswahili alinifundisha akaniambia haki ni stahiki. Sawa eh? Lakini kwa Mungu kuna haki ya ukamilifu na kuna haki ya hukumu. Kilichokuwa kinafanyika ni ile haki ya ukamilifu juu ya nafasi yake kazini. Kwa wakati ananipigia simu na anajua kulia huyo, nikamwambia mwanangu, kwema, mbona simu kama mvua? Akaniambia nafukuzwa kazi. Uko wapi nikuone? Uko wapi nikuone nafukuzwa kazi? Mimi nilimtamkia neno. Nilimtamkia nini? Neno. Na alivyokuja jioni, nilichokuwa nafundisha Jumatano ni kipi? Madhara juu ya nini? Ya vikao. Ndicho nilichokuwa nafundisha Jumatano hapa. Ndicho nilichokuwa nakifundisha hapa juu ya madhara ya kikao. Misali inasema wakisema haya njoo pamoja nasi. Maana yake huu ni mwaliko wa watu kuhudhuria nini? Kikao. Na kikao nachokizungumza hapa ni vikao ambavyo vinakaliwa silini.
Na tuvizie ili kumwaga damu.
Na tuvizie. Angalia, kuvizia limebeba tafsiri mbili. Kuvizia ni kuweka ajenda. Hakuna kikao kama hakuna purpose. Hakuna kikao kama hakuna nini? Ajenda. Tuvizie, kuweka ajenda. Tuvizie, tutoke na maazimio na makubaliano ya kikao. Makubaliano ya kikao ni yapi? Tumwage damu. Lakini hii damu inayozungumzwa hapa ni damu isiyokuwa na hatia. Maana yake wakisema, wakikusanyana kukaa kikao ili wahukumu juu ya uzao wa mtu, ili wahukumu juu ya kazi ya mtu, ili wahukumu juu ya baraka za mtu. Wanapokaa ni lazima wavizie, ni lazima watafute sababu, ni lazima watoke na maazimio. Lakini kinachotafutwa ni nini? Kumwaga damu. Kumwaga damu, it is not necessary, si lazima iwe physical death. Si lazima iwe nini? Ulishawahi kuwaza mtu alitengenezea zengwe, watoto wake wanasoma academic, ada zake ni shilingi ngapi? Academic sio shule ya msingi Mapambano, kwa sababu budget tu ya kumwekea mayai mtoto asubuhi na sausage, kwa sababu academic sio wanaenda na vile vikontena vyao eh? Shule za academic hizo tofautisha na shule yako nilosoma mimi na wewe, ya kuamka na kidumu asubuhi na fagio. Na mimi nilikuwa timekeeper. Aya! Favor moja wapo ya timekeeper ni ipi? Auendi na fagio na dumu. Ndio ilikuwa favor. Na sifa nyingine ya timekeeper lazima uwe smart. Kwa hiyo nilihakikisha shati langu jeupe la tomato liko. Tofautisha shule hizo. Nazungumza shule ambayo asubuhi unamwamsha mtoto wako, wake up, wake up, wake up. Mungu atupe kuishi. Mungu akupe kuishi, sio kusindikiza maisha. Pata picha, huyu mtu anakaliwa kifekwa ofisini, kuondolewa ofisini. Alafu kila tu siku tu asubuhi breakfast ya watoto wake kwenda shuleni, hujaweka school bus.
Haujaweka summer class sijui. Hivyo kuna winter class, ni summer tu eh? Hujaweka summer. Alafu na kuonesha concept ya kumwaga damu. It is not necessary iwe kifo, mtu afe, lakini ile hali ya mtu kuondolewa mahali ambako kulikuwa kunampa kura yake, mahali ambako akitokea hivi wanasema ametokea huyu. Anapoondolewa kwenye nafasi, maana yake wewe umekuwa umeshiriki kumwaga damu, kwa sababu kuna watu wengi nyuma yake ambao hao watu wengi nyuma yake watakosa ule msaada. Na kwa experience yangu ni wachache ambao wanafanyiwa maamuzi ya vikao na kung'olewa na akatoka hapo akapata kwingine, ni wachache sana. Kwanza ukishang'olewa, kitu cha kwanza kinachokuja kwenye moyo wako ni stress. Na kawaida ili uweze kuiwin stress, you have to stress it. If you want to win kitu kinachoitwa stress, ni lazima uistress. Wengi kinachotokea ni tafakari ya maisha yake, ataendaje, ataishi vipi. Na ubaya wa haya maisha au uzuri wa haya maisha, tunaheshimika kutokana una nini. Mwambie jirani yako, heshima ni unatokana na nini? Ndio tafsiri ya maisha jinsi ilivyo. Ndio tafsiri ya jinsi, ndio tafsiri ya maisha jinsi ilivyo. Tulikuwa safari na askofu. Mimi simu yangu kipindi hicho ilikuwa ni iPhone 7 Plus. Kama sio 8 Plus 7. Tumefika pale tukawa tujaze kitu online ili tukifika airport ya Dar es Salaam tucheki tu COVID tutoke. Hasema askofu ilikuwa ni iPhone ngapi ngapi, 13 nini inaitwa. Yule dada wa ile ndege alitumia simu akamwekea kila kitu. Ilipofika mimi akaniambia, mwambie mwenzako akuelekeze. Mpaka umeendelea mpaka hapo. Maisha. Nikaamua kuapili. Nikaamua kufanyaje? Nikaamua kufanyaje? Kuapili. Tukiwa kule tukienda mahali kula, tukitaka kupiga picha ya kwangu haiwezi kukumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yoyote aliyebeba haki ya kisheria ya Mungu, maana yake ndani yake huyu mtu ana kitu cha baraka. Na ili kitu cha baraka kiwepo ndani yake, ni lazima pawepo na kitu ambacho kinachoitwa agano la Mungu kwa huyo mtu. Na nielewa mpaka hapo? Na yoyote aliyebeba agano la Mungu, vikao vinapokaa hukusudia kuhakikisha huyu mtu anamalizika. Ndio maana watu wengi waliopigwa na stress ni kuna vikao vilikaliwa mahali, si ndio? Kuna vikao vilikaliwa mahali. Ndio maana nimesema maisha ya watu wengi yanaendeshwa na maazimio ya vikao. Don't mess up na wanadamu. Wanadamu wanaweza kukalia kikao hivi kabisa hivi ofisini na mnashare yote maziwa yale pale ofisini. Yaani unanyanyuka tu dakika moja tayari washakuteta. Tayari washatengeneza agenda. Na agenda zote ulenga damu. Danieli sura ya 6. Some kuanzia mstari wa 3 hapo.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Daniel alipata nini? Sifa. Kilichosababisha outcome ya Daniel, matokeo ya Daniel yaonekanike na yasikike, ni kwa sababu ndani ya Daniel, nisikilize kwa makini, kulikuwa kuna haki ya kimsingi ambayo Mungu aliweka ndani ya Daniel. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua kuna mtu anaenda akashika maiki hapa akaongea kitu ambacho hakina kichwa na miguu na watu wakacheka, si ndio? Si ndio? Alafu kuna mtu anaenda akasimama akaongea kitu ambacho kina maana, hata mmoja asicheke. Tofauti yao ni nini? Haki ya msingi kisheria. Haki ya msingi kisheria ambayo ina nguvu ya kiagano husababisha mtu kubebeshwa sifa, sio yeye kujipa sifa, kupewa sifa. Kuna tofauti ya kujibebesha sifa na kuna tofauti ya kupewa sifa. Huyo ni Daniel, anapata nafasi. Endelea.
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yoyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Daniel akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku iliyotia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi, lisibadilike neno lolote lililo marufuku wala amri yoyote iliyowekwa kwa mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Daniel wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Daniel, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya.
Napenda haya maneno ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu wako unayemtumikia yeye atakuponya daima. Tuendelee.
Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, Naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Daniel. Kisha mfalme akaenda nyumbani mwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Na alipolikaribia lile tundu, akamlilia Daniel kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Daniel, e Daniel, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?
I love this. Bwana Yesu asifiwe. Sema nakupenda Mungu. Mungu kiboko. Mwambie jirani yako, Mungu wangu ni kiboko.
Ndipo Daniel akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanywa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Daniel, wakatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu.
Mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kisa cha Daniel ambacho out from nowhere Daniel alipata nafasi, lakini kisababisha Daniel apate nafasi ni ile haki ya kimsingi ya kisheria ya Mungu ambayo Mungu alikuwa ameiweka ndani ya maisha ya Daniel. Kila mwanadamu Mungu huhakikisha anaweka haki ya kimsingi ya kufanya kile ambacho yeye Mungu anataka ukifanye. Daniel kwa namna ya kawaida hakupaswa kukaa kwenye ile nafasi, lakini Daniel alikaa kwenye ile nafasi. Na Daniel alipokaa kwenye ile nafasi, Daniel wajibu wake ulimtengenezea sifa. Daniel hakuzitafuta sifa, bali wajibu, kuwajibika, kujituma, kutenda, kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ni maisha tunayoishi leo. Watu wengi ambao wanawajibika kwa kujituma, kwa kujitoa, ambao ndani ya mioyo yao wamebeba wema. Wengi wema wao husababisha hukumu kwenye maisha yao. Wengi wema wao hugeuka na kuwa fimbo. Wengi wema wao husababisha watu wakae watengeneze ajenda za vikao ili damu zao zimwagike. Daniel anaendelea na majukumu yake huku watu wanatengeneza mfumo wa kummaliza. Biblia haionyeshi Daniel aliota kwamba kuna watu wanakaa vikao vya siri wanimalize. Biblia inasema alikuwa ni mtu mwenye sifa, alikuwa ni mtu aliyekuwa bora, na moyo wa mfalme na kiti cha katika ile nchi kililidhia, kilipenda alichokuwa anafanya Daniel. Biblia inasema alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora iliyokuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kuweka juu ya ufalme wake. Kwa kilichomtengenezea nafasi Daniel ni kupiga kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kilichomtengenezea fursa Daniel ni kupiga kazi, kufanya kazi. Biblia inasema basi mawaziri na maamili wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki. Maana yake walijaribu kumtafuta Daniel katika kila engo ili waweze kupata sababu ya kumshtaki. Angalia vikao vinavyoendelea. Biblia inasema wakasema hatutapata sababu ya kumshtaki Daniel huyo tusipoipata katika mambo ya sheria Ya Mungu wake. Siku zote ukitafutwa kote wakashindwa. So jua tuna tofauti. Kuna waliotafutwa kwenye afya hivi wakaenda. Kuna waliotafutwa kwenye fedha, hey, chari. Maana haya mambo ya kiroho pia tunatofautiana spiritual immunities. Kama vile wale waliokuwa na kinga ndogo ya miili corona ikawafyeka, wengine wakabusti kwa tangawizi. Ndivyo kwenye maisha ya kiroho tunafanyaje? Tunatofautiana. Ndio maana ukimwona mtu anakazania sana kusali kanisani, anasema wiki nzima mimi muda wangu kukata lisali, sema kusali siwezi, lakini I won't miss ibada yoyote. Jua anakuja kuboost kinga. Kila ukiingia kwenye ibada una boost kinga ya kiroho. Kila ukiingia kwenye ibada una boost kinga ya kiroho. Kila unaposema Baba nakushukuru una boost kinga yako. Unaimarisha kinga yako ya kiroho. Kwa sababu hizi kinga zinatofautiana. Fikiria Daniel ametafutwa kwenye afya zero, uchumi zero. Kadiri wakitafuta sababu, ndivyo moyo wa mfalme unampenda sana. Hatua ya mwisho wakasema, Daniel tukifanikiwa kuvuruga uhusiano wake na Mungu aliyempa agano, tutakuwa tumemmaliza. Ndio maana ni muhimu sana kujua nyuma ya kila vita unayopitia kwenye maisha nini kinachotafutwa. Ukiangalia hapa Daniel wakamkosa kote, lakini dakika ya mwisho wakiwa kwenye kikao chao wakasema, Daniel hapa tukimbana kwenye sheria. Kumbuka nilikwambia ndani yake alikuwa na haki ya kimsingi ya kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna tofauti ya mpika maandazi akauza na ambaye anafanya kwa sababu ya haki ya msingi kisheria, na kuna tofauti ya aliyekopi na kupesti. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunasoma chuo, shule uzeeni na tabu, kwa sababu evening classes na tabu sana. Sasa kuna rafiki yangu mmoja tumediscuss mambo ule msuli pepa kabla ya pepa. Shule za uzeeni zina kazi, kwa sababu tunadiscuss nusu saa, nusu saa tunapiga zogo. Tunasoma dakika 20, baada ya hapo tunatafuta mahali kwenda kula chakula. Tunasema tunatafuta tu maki bwana. Tafuta maki tu bwana. Sisi sio wale vijana ambao hawana kazi. Sasa ana kijana wake mmoja ambaye alikuwa anamwamini sana. Na uzuri majina yao yalikuwa yote ni AA. Dakika 30 zilizopita tulidiscuss tukameza vizuri pointi 12 katika hilo swali. Sasa na aliyetupa hilo swali aliona mtihani wakati inapangwa, akasema wazee, hebu pitieni jambo fulani. Tumefika kwenye mtihani, kwa kuwa anamwamini mtu mwingine akakopi na kupesti. Tumetoka baada ya mtihani. Unajua mnavimba kidogo, lile swali bwana pale niliclaim zote 12. Akasema, baba mchungaji kweli? Nikamwambia, nikaanza kumtajia sasa. Katika hoja 12 nilitengenezea kifupisho wimbo. Acha na shule za uzeeni bwana. Ndio maana tunasoma uzeeni hatukosagi graduation, hatukosagi. Mimi niliacha Jaidan sio hospitali, nikatoka nikasema wacha kwanza. Nika graduate. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kama je niliwekewa vikao kwamba sitakuwa maana kwenye elimu. Bwana Yesu asifiwe. Kama niliwekewa vikao sitakuwa maana kwenye elimu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndo swali pekee lile somo lilirudia.
Kwa sababu ndio swali pekee lililotutoa kimasomaso. Lakini kwa sababu hakuwa na haki ya kisheria. My point is this. Kuna tofauti ya mtu anayeishi kwa kukopi na kupaste, na kuna tofauti ya mtu ambaye anafanya kwa sababu Mungu aliweka haki ya kisheria akaweka na agano kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiona mtu ana excel kwenye maisha usimkasirikie, mpende. Ukiona mwenzako alikuwa anasuka twende kilioni, amebadilisha anaanza kuweka Alfo King, mpende. Ukiona mwenzako mlikuwa mnapaki mahali mnachukua vitafunio, ghafla kabadilika, hapaki tena pale, anapaki mahali ambako kila mtu akishuka yuko busy. How much? Analipia kwenye mashine, hafungiwi tena kwenye magazeti. Mpende, kwa sababu haujui ndani yake kuna haki ipi ya kisheria ambayo imeambatana pamoja na yeye inasababisha maisha yake yabadilike. Oh. Haki ya kisheria. Kwa hiyo kilichokuwa kinatafutwa kwa Daniel ni uhusiano wake na Mungu. Ndio maana usikwepe mchakato wowote kwenye maisha yako. Daniel anaingia kwenye mchakato, na waliomuingiza kwenye mchakato walimkalia vikao. Biblia yangu inasema hawa watu wote wakatoka na shauri, wakatoka na makubaliano. Fikiria, uongozi wote umetoka na jambo moja, Daniel. Daniel. Wanaenda kwenye kiti cha maamuzi ya mwisho. Aliyekalia kiti cha maamuzi ya mwisho anapelekewa kitu ambacho tayari kimeshapikwa, kimeshaiva, bado tu kupakuliwa. One thing tujifunza kwenye maisha, nikiletewa ajenda ya maazimio ya kikao, waga sinyoshi kidole kwa mwenyekiti, ila kiroho ni lazima mwenyekiti tumfyeke, kwa sababu yeye ndo katoa go ahead. Kwa sababu kikao ni majumuisho ya mawazo ya watu wengi. Biblia inasema wakaenda na lile shauri, na walipoenda na lile shauri, aliyekuwa analengwa pale ni Daniel. Lakini Daniel hakuoneshwa wazi kwamba analengwa Daniel. Hii tunaiita soft exit. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu ambao wamepigwa na marufuku, hawataki kujiendeleza. Uko kazini, umepambana upate barua ya kusoma, alafu barua inapokuja tu, hao walioipitisha barua wamesubiria wasikie wewe ni mjamzito, na hiyo kozi hairuhusu uende ukiwa nani. Barua inafanyaje? Okay, nimekutana na mtu ambaye alikuwa anatafuta kwa muda mrefu sana aende kwenye kozi, na hiyo kozi ingebadilisha historia yake, na huyo alisababisha akamtengenezea hiyo kozi aende, alikuwa anamalizia muda wake. Kwa na yeye ndo ilikuwa kipindi chake cha kulenga shabaha ya mwisho, maisha yake yabadilike. Ofisini akaanza kuambia wenzake, mkubwa akaniambia bwana, hachomoki, amalizi awamu kabla hajanipeleka. Amalizi. Alafu na wenye hiyo kozi kule alipokuwepo wawili tu, kwa yeye anakuwa wangapi? Watatu. Wenzake akasema ngoja wewe. Yule kozi alienda. Wakati ameenda kozi, kikao kikakaa, kikasuggest jina la mtu akakaimu nafasi. Alienda kukaimu nafasi, akaenda kutoa sadaka za kutosha. Na katika level za witchcraft, ogopa sana mtu anayetoa sadaka za damu za watoto wachanga. That is another dimension. Kwa hiyo hawa watu walienda kutoa sadaka za namna hiyo. Anarudi tu kutoka masomoni, amefika ofisini mwezi mzima hapangiwi kitengo. Ghafla baada ya miezi miwili na nusu akapata ajali. Anarudi ofisini, anakuta anaambiwa wenye hiyo taaluma katika hiki kitengo maalum hapa, ukishapata tu ajali ya mguu namna hiyo hauruhusiwi tena.
Na katibu ni reserve kidogo nafasi za watu. Amesema ustafu kwa hiari. Na yeye ufahamu ukawa umefungwa. Alipopiga mahesabu ya hela kustafia pale, akasema yes, mzigo si ndio huo. Unajua ukiwa na milioni 100 ni rahisi kufilisika kuliko aliye na laki 5. Mwenye milioni 100 kushuka. Kwa hiyo anakuja hapa, mimi namuombea hapa reality, kutoka kwenye maisha ya kuishi ya kiwango cha juu, anakaa kwenye location moja na Elizabeth. Hana tena chochote. Kila alichokipata akakimbizia kwenye biashara. Hujawahi kufanya biashara maisha yako yote. Unakuja kufanya biashara na miaka 53. Alafu kuna watu ambao na miaka 20 wanakimbizana na hiyo biashara. Do you think you'll make it? Mwisho wa siku bidhaa utaishia kula wewe na familia yako. Kwa amekuja hapa yuko zero. Kwa wakati naomba naye, angalia kikao kilichowekwa. Angalia namna ambavyo walipogundua huyu ana kinga. Ndio maana kwenye maisha yako na kusika katika jina la Bwana, usikae mbali na madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia shauri lililotoka. Biblia inasema mfalme akaweka muhuri, na mfalme alipoweka muhuri akaweka na marufuku. Na hakuna marufuku mbaya kama marufuku ya mwenyekiti. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani kwake na madirisha katika chumba chake. Nampenda huyu mtu nyinyi. Nikifika mbinguni nitamuuliza huu ujasiri aliupata wapi? Madirisha yakafunguliwa, alafu yote akalenga kwa watesi wake waone. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Daniel akuruhusu ile disappointment imtoe kwenye kile alichokiamini. Oh. Daniel nampenda kwa sababu hakuruhusu sheria iliyowekwa kinyume na uhusiano wake na Mungu iingiliwe. Mabibi na mabwana, hata sisi makuhani kuna siku nyingine tunaamka hatujisikii kushika mic. Tunakaa ofisini tunazunguka kwenye kiti. Unatoka nje unawasha gari unazurura, unaenda kutembea unarudi. You don't feel to do it. Kwa sababu unakuta kuna level ya disappointment inatafuna ndani ya moyo wako. Ulishawahi kuwaza mtu ambaye amekopa benki na alimwamini Mungu kwenye biashara, kumbe kabla hajaweka mtaji kuna watu walikaa kikao na wakamtengenezea maazimio hatafanya biashara. Ushawahi kupata picha siku ambayo anafilisika anashindwa kurejesha marejesho? That's why kuna kitu nakiita injection from the heaven. Kuna sindano Mungu aga anatuchoma, na hii injection from the heaven kazi yake ni kutuboost, kazi yake ni kuturudisha kufanya kile ambacho unapaswa kukifanya. Daniel alichomwa na hii sindano, na hii sindano aliyochomwa Daniel ilimtengenezea antena yake, na ile antena ikapeleka mawimbi mbinguni, na zile waves ziliposoma mbinguni, Daniel akapata nguvu ya kuendelea kusali kulinda uhusiano wake na Mungu, kusali kulinda uhusiano wake na Mungu. Ndio maana usiruhusu maamuzi ya vikao vya wale walio kinyume na sheria iliyoko ndani ya maisha yako yenye haki ya kimsingi kukutoa kwenye barabara yako, kwa sababu wao hawajahusika kukuweka kwenye barabara. Aliyehusika ni lazima atakutandika na kasindano tunaiita injection from the heaven. Mwambie mwenzako unahitaji injection from the heaven. Unahitaji sindano kutoka mbinguni. Na Hii sindano inatengeneza antena, na hii antena inapeleka mawimbi, na mawimbi ya kiroho sio analogi mwenzangu. Mawimbi ya kiroho sio kwamba elekezea mashariki, elekezea magharibi. Hapana. Kila mwenye uhusiano kamili na Mungu, Mungu hakikisha anaachilia digital waves, anaachilia mawimbi ambayo ni digital. Haleluya, haleluya. Daniel anaendelea kusali kila siku, anaendelea kusali, haijalishi kuna maazimio gani yamewekwa. Daniel anaendelea kusali, na akawa ana asali tena kwa kificho, anasali watu wote wamuone, anasali watu wote wamtazame. Ukiona watu wako kinyume na wewe, wewe zidi kujispoili, wewe zidi kujipenda. Hata kama poda yako ni ya kawaida, wewe jimiminie tu. Hata kama wewe wanakuona wa kawaida, kajiangalie kwenye kioo, sema I know who I am. Najijua mimi ni nani. Ndio maana kwenye maisha usisubiri watu wakwambie we ni nani. As long as mpaka wanakaa kikao, maana yake wanajua nguvu iliyoko ndani yako, kuanzia upande ule mpaka kule, mpaka kule mwisho, mpaka wanaotuangalia kwenye online. Sijaona wa kushindwa hapa, sijaona wa kuharibikiwa hapa, sijaona wa kushindwa hapa. I feel the gospel. I feel the gospel. Ninajua mimi kukaliwa vikao, ninajua mimi kufanyiwa maamuzi ya vikao. Ndio maana nahubiri kwa moyo, kwa sababu najua iko nafsi ya mtu mmoja iliyofika mwisho ikakata tamaa. Siku zote wanaokukalia vikao kwa sababu ya fedha, jua wanajua mbio zako ziko wapi. Usiache kujenga nyumba kwa sababu wachawi wa hilo eneo wamekukalia vikao. Kama ni msingi wa nyumba ya kawaida, ubomoe, weka wa ghorofa, kwa sababu they have to see how great your God is, how powerful your God is. My God, my God. Haijalishi imefika level, ukienda kwenye biashara hausikii tena kufungua biashara yako kwa sababu ya mapito unayopitishwa na maamuzi ya vikao. Hata kama unaenda asubuhi mpaka jioni, hakuna unachouza. Angalia duka lako, liambie wewe duka utanitumikia, wewe duka utanitumikia. Mabibi na mabwana, ili disappointment iwepo, lazima pawepo na disappointer. Kinyume na matarajio kwenye maisha, siku zote hujeruhi mioyo. Daniel hakutegemea watu waliokuwa na kanao wangeweza kumjeruhi, watu waliokuwa na kanao wangeweza kumtengenezea mateso, lakini Daniel akasema, inyeshe isinyeshe, siwezi kumwacha Mungu wangu, nipigwe nisipigwe, siwezi kumwacha Mungu wangu. Aliponivusha ni mbali, aliponitoa ni mbali, aliponisafirisha ni mbali. Wakati natembea miguu imepasuka, hakuna aliyenivika viatu. Mfalme hakuwahi kunijua. Makarabashakataya. Watch this, watch this. Kilichompeleka kwa mfalme Daniel si kwa sababu alivaa, bali ni sheria ya Mungu na uhusiano wake na Mungu. Unaweza ukachukua koti langu ukaniacha nikiwa uchi, watu wakanisema watakavyoweza, lakini you cannot take out what is inside me. Hauwezi kuchukua kilichopo ndani yangu. Wewe tarabashata. Daniel akasema nitapiga magoti. Akawa anapiga magoti namna hii kwa siku mara tatu. Akukubali uhusiano wake na Mungu uvunjike. Niko hapa asubuhi mchana wa leo, haijalishi unapitia vita kazini, vita kwenye familia, vita kwenye kila eneo, na wanakuuliza where is your God? Yuko wapi Mungu wako? Waambie I know who I am. Najua tena najua. God, I love you. Nothing will take away my love to God. Hakuna kitu mimi kwenye maisha kinachoweza kuondoa uhusiano wangu na Mungu.
Kama ni mvua kuninyeshea najua wewe, kama ni jua kunipiga najua, kama kukosa usingizi najua, lakini sikuwahi kumwacha Jehova kwa sababu yeye ndio nguvu ya kimbilio langu. Daniel aachi kusali, aachi kuomba, aachi kufunga. Biblia inasema hukumu ilitoka ya kikao, wakarudi tena kwenye kiti kwa mfalme. Waliporudi kwa mfalme, wakamwambia mfalme, kuna mtu amereject sheria, kuna mtu ameikataa sheria. Mfalme naye akauliza, ni nani aliyekataa sheria yangu? Kwa sababu nimeshapiga muhuri, na mfalme akipiga muhuri hakuna awezaye kuondoa muhuri. Mabibi na mabwana, maisha yetu hayafanani, njia zetu hazifanani. The more unavyowekeza kwa Mungu, wewe unakuwa haupo. Hata kama nakuja kanisani naishia kucheka, nimewekeza kwa Bwana. Hata kama nakuja nafagia kanisa, nimewekeza kwa Bwana. Hata kama ninakuja sina sadaka, ninawekeza kwa Bwana. Hata kama nakuja kwa Azimio la Arusha, ninawekeza kwa Bwana. Hata kama nilichokiomba hakijatokea, nawekeza kwa Bwana, kwa sababu uhusiano wangu na Mungu ndiyo nguvu yangu, ndiyo nguvu yangu. Pesa haiwezi kunipa nguvu, nyumba haziwezi kunipa nguvu, bali uhusiano wangu na Mungu ndiyo kimbilio langu. Daniel ya kumtegemea mwanadamu, alimtegemea Mungu. Daniel ya kutegemea watu, alitegemea Mungu. Tarabashata. I feel God in this house. Kuna watu mnapigwa mnavyopigwa kwa sababu ya uhusiano wako na Mungu. Kuna watu mnapitia mnayopitia kwa sababu ya uhusiano wako na Mungu. Mwingine hawezi kuelewa uzito wa koti uliovalishwa na Jehova. Sio wote walioelewa uzito wa kanzu aliyokuwa amevaa Yusufu. Pamoja wote walizaliwa kwenye nyumba moja. Tunaweza tukawa wote tuko kanisani, lakini huwezi kuelewa uzito wa agano langu na Mungu. Huwezi kuelewa, huwezi kuelewa kwa nini Mungu aliniita niwe mfanyabiashara. Huwezi kuelewa kwa nini aliniita niwe daktari. Huwezi kuelewa kwa nini alikuita, alituita. Wengine wakawa wachungaji, wengine wakawa wainjilisti, wengine wakawa kwenye ajira, wengine wakawa ni wakufunzi, wengine wakawa ni machiara, wengine wakawa ni matorobosata. Ndio maana mtu anaweza akawa ni karani wa mahakama, kumbe Mungu amemwandalia meza kubwa ya sherehe mbele ya watu wengine. Biblia yangu inaniambia mfalme akaweka muhuri. Nina Jehova akaniambia usiku, kuna watu wamewekewa mihuri juu ya maamuzi yaliyowekwa kwenye maisha yao. Kuna vikao vilikaliwa huko walikozaliwa, huko walikosoma, huko walikowahi kufanya kazi, huko walikotokea, na vikao vilivyokaliwa kuna maamuzi yaliwekwa, na walijua kabisa ni lazima utaenda kinyume na hayo maamuzi. My Bible inaniambia karabashata, Roho ananiambia kuna watu hapa wanatembea kinyume na maazimio ya vikao vya kwenye ofisi zao, kwa sababu kwenye ofisi zao hakuna mwenye agano la Mungu anayepaswa kuishi kwenye hiyo ofisi, anayepaswa kupanda kwenye hiyo ofisi. Bali nimekuja asubuhi ya leo with the anointing of bulldozer, na upako wa bulldozer wa kukanyaga kila mahali ambako rapashata kuna maeneo hajawahi kuguswa ofisini kwenu, lakini kwa hii neema yanaenda kuguswa. Huko hapa nasikia, wacha ni upili namna ninavyosikia.
Ndani ya moyo wangu. Danieli akachukuliwa akapelekwa kwenye kinywa cha simba. Danieli kafika kwa simba, mfalume ametoa amri, akawekwa kwenye kinywa cha simba. Alipoingia kwenye kinywa cha simba, Biblia inaniambia simba wakamwona ni ndugu yao, simba wakamwona ni ndugu yao, simba wakamwona ni ndugu yao. Jehova ameniambia kuna watu wanateseka hawajaolewa mpaka leo, kuna watu hawajazaa mpaka leo, kuna watu hawana kazi za kueleweka mpaka leo, kuna watu ni watumishi lakini hawaeleweki mpaka leo. Ni kwa sababu waliwekwa kwenye vinywa vya simba, waliwekwa kwenye vinywa vya simba. Ndio maana yuko aliyewekwa kwenye kinywa kama wewe leo hii hayupo, mifupa yake ishatafunwa, lakini wewe bado upo kwenye kinywa cha simba, lakini wewe bado upo kwenye kinywa cha simba. Ndio maana waga sikatai mapito, waga nayashukuru Bwana kwa sababu mapito yangu yanazidi kukoleza njia yangu. Mapito yangu, unaweza ukapita kwenye mchakato ukapata majeraha. Wacha nikwambie, jeraha unalolipata ndio kidonda chako. Kidonda kikipona kinaitwa jeraha, na Mungu huachilia upako zaidi kupitia alama ya jeraha lako, kupitia alama ya jeraha lako. Kuna watu 7 hapa wana vidonda kwenye safari za mchakato wao, na ndani yao wana maagano ya kumtumikia Jehova. Wamepita barabara ngumu, wamepita njia ngumu. Kilichokuwa kinatafutwa ni agano lako na Mungu, ni agano lako na Mungu. Sikiliza neno la Bwana, sikiliza neno la Bwana. Jehova anaondoa walioweka kidonda, anaponya hilo jeraha, na neema inaweza kuongezeka zaidi, kuongezeka zaidi, kuongezeka zaidi. Kuna watu Jehova amewapa bendera kama Daniel alivyopewa bendera. Bendera ukipewa unamiliki hata kama eneo sio la kwako. Kuna watu Jehova ili abadilishe upepo wao wa baadaye ni lazima wamiliki kwenye maeneo walioko. Wora pashataya. Na hawa nao wazungumza, kuna kitu kinavuta kwenye kifua chako, kuna kitu kinavuta kwenye kifua chako. You are in the process of coming out from the mouth of lion. Uko kwenye mchakato wa kutoka kwenye kinywa cha simba. Uko kwenye mchakato wa kutoka kwenye kinywa cha simba. Uko kwenye mchakato wa kutoka kwenye kinywa cha simba. Kuna watu ni kazi zao ziliwekwa kwenye mdomo wa simba. Arabashata. Umeandikishwa maelezo yote ofisini, bado hawajakufukuza. Wanafikiria kikao cha mwisho, wanatupiana mpira. Andika wewe hii barua, andika wewe hii barua. Lakini nimekuja na ujumbe kutoka serikali ya mbinguni unaosema ya kwamba lazima mkono wako wa kushoto uachiliwe, lazima uchumi wako uachiliwe katikati ya kinywa cha simba, lazima uachiliwe, lazima uachilie. Hawa nao wazungumza muda huu, kuna namna vidole vyako vitakuwa vinakakamaa. Jua kuna urejesho Mungu anaufanya, jua kuna urejesho Mungu anaufanya, jua kuna urejesho Mungu anaufanya. Hawa nao wazungumza hawa ni wamewekwa kwenye vinywa vya simba. You can see what is happening. Wamewekwa kwenye vinywa vya simba, walimewekwa kwenye vinywa vya simba. Ninaona watu ambao walipaswa kukalia nafasi, lakini toka asili ya nyumbani kwao hakuna aliyefanikiwa kukaa kwenye nafasi kwa sababu ya maamuzi yaliyowekwa na vikao vya mila na desturi. Haya, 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 the same thing kilimtesa baba yako, the same thing kilimwonea baba yako. Hakuwahi kukaa kwenye nafasi. Hata alipokaa kwenye nafasi alitengenezewa skendo, alitengenezewa uharibifu, aliwekewa sumu. I'm here today to change your way, kubadilisha safari yako, kubadilisha barabara yako, kubadilisha barabara yako, kubadilisha barabara yako. Daniel amekaa kwenye kinywa. Watu wasipime hatua zako Katika eneo uliowekewa jiwe. Sasa Biblia inasema jiwe liliwekwa pale. Kwa nini waliweka jiwe? Ni ili pasiwepo na hatua zozote katika maisha ya Danieli. Kuna watu wamewekwa kwenye vinywa vya simba na wamewekewa mawe, na nasikia ndani yangu haya mawe, kuna mtu amewekewa kwenye miguu yake, amewekewa kwenye miguu yake. Huyo nayemzungumza, watendakazi tuwasaidie hawa. Kuna mtu amewekewa mawe kwa amri ya mfalme, na kuna muhuri, ni ishara ya kwamba hakuna hatua atakayokwenda, ni ishara ya kwamba hakuna hatua atakayokwenda. They have to leave you, they have to leave you, mwana wa Mungu. Kuna kitu Mungu anakitoa, asaidiwe na huyo huko. I see something, I see something greater. Naona kitu kikubwa cha ukombozi. Ninaona malaika wa ukombozi wananiambia tuko tayari tutoe watu kwenye mawe waliowekwa, mawe uliowekewa, mawe uliofungiwa kwenye miguu. Kila siku naenda pole pole, kila siku hakuna safari kwako, kila siku hakuna badiliko. Hayo mawe nayatoa, hayo mawe nayatoa, nayatoa, hayo mawe nayatoa, hayo mawe nayatoa. Waliweka mawe, waliweka mawe, waliweka mawe. Jiwe waga aliendi, jiwe likiwekwa waga linakaa, waga haliendi. Natamka kwa mamlaka aliyonipa Mungu, natamka kwa mamlaka aliyonipa Mungu, kila aliyefungwa jiwe kwenye kiuno, kwa sababu ili mguu uitwe mguu panahitajika kiuno. Kuna watu wamefungwa mawe kwenye viuno vyao, na una face mara nyingi sana maumivu ya mgongo na kiuno. You have to come out. Lazima utoke, lazima utoke, kwa sababu mfalme amekosa usingizi, mfalme amekosa usingizi. Ndio maana Mungu akanituma leo, kwa sababu mfalme amekosa usingizi, amekosa usingizi, amekosa usingizi, amekosa usingizi. Lazima hayo mawe yatoke, lazima hayo mawe yatoke, lazima hayo mawe yatoke kabla tujawarudisha waliotengeneza kikao. Lazima mawe yatoke, muhuri utoke. Naona muhuri unaondoka, naona muhuri unafutika. Inapofika saa ya muhuri, Mungu hatumagi malaika, anakujaga mwenyewe na ukuu wake. Kuna mihuri inaondoka hapa, kuna mihuri inaondoka hapa, kuna mihuri inaondoka hapa, kuna mihuri inaondoka, kuna mihuri inaondoka, kuna mihuri inaondoka. Kuna mtu aliwekewa muhuri, aliwekewa muhuri, na huu muhuri umegongwa juu ya jina lako, juu ya jina lako, juu ya jina lako, juu ya jina lako. Huo muhuri unaondoka, huo muhuri unaondoka, huo muhuri unaondoka, huo muhuri unaondoka. Kuna majina yamegongewa muhuri hapa. Kuna wakina Danieli wengi hapa, kuna wakina Danieli wengi hapa. Walipaswa kuwa mbali, walipaswa kuwa na familia, walipaswa kuwa na furaha, walipaswa kuwa na kazi, walipaswa kuwa na uchumi, lakini wameshikiliwa somewhere, wameshikilia somewhere, wameshikilia somewhere. Naona vazi, na ili vazi limetoka kwa mganga, na huyu mganga aliweka muhuri wa damu, na hiki kitu kilipunguza siku za uhai wa mama yako, kilipunguza siku za uhai wa mama yako. Na kosa kubwa alilofanya mama yako, kuna mtu alimpeleka kwa mganga, kwa hakuweza kufanikiwa kuondoa tatizo, lakini mama na yeye aliwafunga watoto wake kwa mganga ili wasipitie waliopitia. Na wewe unapambana sana kutafuta uso wa Mungu, haijalishi uko hapa au uko online, but I take you out I take you out. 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 Daniel amewekwa kwenye shimo na amewekwa kwenye kinywa na kwenye shimo. Simba akumzuru Daniel. Kuna watu, nyosha tu mkono wako juu hapo ulipo, nyosha wa kulia. Funika tu macho yako. Mungu ananiambia yeye ni mtunza maagano. Yeye ni mtunza maagano. Hiki ninachoenda kuomba hapa, kuna kelele nyingi sana zitasikika, kwa sababu simba amekubali kukutoa, ila waliokuingiza hawako tayari waingie wao. Kumbuka misali inasema tumvizie ili damu yake imwagike, damu isiyokuwa na hatia. Kuna watu wameingizwa kwenye maisha ya mateso. Kuna watu ni maazimio ya sangazi tu kwenye familia wamesababisha mpaka leo haujaolewa, mpaka leo hujaolewa, mpaka leo hakuna harusi kwenu. Ni maazimio tu ya kina shangazi yalikaliwa. Ni maazimio tu ya kina shangazi. Ni maazimio tu ya kina shangazi. Ni maazimio, ni maazimio, ni maazimio. Ni maazimio, ni maazimio. Kuna kitu Mungu anafanya kwa yule dada mwenye koti la blue hapo. Ni maazimio yaliyowekwa. Ni maazimio. Lakini wakina shangazi wanajua ukiolewa kuna uzao wa kikuhani. Kuna uzao wa kikuhani. Na huo uzao wa kikuhani ni lazima upite kupitia wewe, kwa sababu ndipo kuna agano, kwa sababu ndipo kuna agano. Kila mwenye uzao wa kikuhani ambaye ndani yake kuna agano, wewe hapo nyuma angalia, kila mwenye uzao wa kikuhani ambaye ndani yake kuna agano, kuna agano, kuna agano. Vile vikao vilivyokaliwa kwa wachawi wa familia, kwa wachawi wa ukoo, kwa uchawi wa familia, wachawi waliosimama kinyume na familia yenu, wakasema hakuna watumishi wa Mungu watakaotokea, watakaotokea, watakaotokea kwenye hiyo familia. Unapitia shida kwenye uchumi kwa sababu ya uzao wa kikuhani. Unapitia unachopitia kwa sababu ya uzao wa kikuhani. Lakini mchana wa leo Jehova anakutoa, Jehova anakutoa, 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 anakutoa. Hebu simama, simama hapo ulipo, simama. Simama tu hapo ulipo. Nyosha mkono wako kulia juu. Sema kwa jina la Yesu. Leo hii Mungu ya kwanza. Hebu weka mkono wako moja kwenye kifua. Tulia kimya. Kuna watu Mungu ananiambia wana vilio vya ndani. Wana vilio vya ndani. Wana vilio vya ndani. Na maazimio yaliyowekwa kwenye kikao ni kwamba maisha yako yatakuwa ni ya kulia tu. Kulia tu.
Hao wanaowazungumza ni kuna vilio ndani ya mioyo yao. Lile tone la damu ya Yesu kwa uchache liende kwenye moyo wa huyo mtu, ule moyo wa jiwe uliowekwa, yale maazimio ya kikao kilichowekwa silini, moyo wake wa nyama ukabadilishwa, ukawekwa moyo wa jiwe, ukawekwa moyo wa jiwe. Huo moyo wa jiwe ambao umesababisha maumivu kwenye moyo wake, utoke, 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 utoke huo moyo, utoke, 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 utoke. Watoke wakina mama waliwekewa mioyo ya mawe, watoke, watoke wakina dada, watoke wakina baba, watoke, watoke, watoke. Hiyo mioyo ya jiwe iondolewe, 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 iondolewe. Natumia ile shabaha ya maji yaliyotoka mbavuni mwa Yesu, ni maji ya uzima. Nachukua huo upanga na mshale, huu mshale na urusha, haijalishi waliokaa walitoa sadaka za damu, haijalishi waliokaa walitoa sadaka za vitu, na moyo wako wa nyama ukabadilishwa, ukaondolewa kwenye nafasi. Hakuna nguvu ya kwenda mbele tena iko kwako, hakuna nguvu ya kuinuka tena, hakuna nguvu ya kukimbia tena. Lakini mchana huu wa leo narusha huo mshale, narusha huo mshale, moyo wa jiwe uondoke, moyo wa jiwe uondoke, moyo wa jiwe, moyo wa jiwe uondoke, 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 moyo wa jiwe uondoke. Ukiwekewa moyo wa jiwe unakuwa unakataliwa, unakataliwa, unakataliwa. Haya, wanaokataliwa kwenye maeneo mbalimbali, waliofungiwa milango kwenye maeneo mbalimbali kwa sababu ya moyo wa jiwe, kile kikao kilichokaliwa kikaweka moyo wa jiwe, kile kikao kilichokaliwa kikawekwa moyo wa jiwe, watu wanakukataa, watu wanakukataa, watu wanakukataa. Jehova ananiambia alitakiwa Raheli aolewe, lakini kikao kikabadilisha, kikasema Lea aolewe. Kuna watu walipaswa wawe wamefika ng'ambo yao, wawe wamefika ng'ambo yao, wawe wamefika ng'ambo yao kwenye kazi, familia, kwenye afya, lakini kuna kikao kilichobadilisha ajenda na maazimio haya. Haya, watoke hao, watoke, watoke. Ninaviringisha jiwe la aibu, naviringisha jiwe la aibu lililoachiliwa juu yao, lililoachiliwa juu yao kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Tamka jina lako mara saba. Tamka. Dakika 10 za kuomba na wewe. Tamka. Tamka. Tamka jina lako, tamka tu mara saba. Mara ya kwanza litamke. Kama na watoto paka watoto wako. Mara ya pili litamke. Mara ya tatu litamke. Mara ya nne litamke. Mara ya tano litamke. Ya sita litamke. Ya saba na ya mwisho litamke kwa nguvu. Tamka kwa nguvu. Wengine katikati ya kutamka kwa nguvu unatolewa kwenye kinywa cha simba. Unatolewa sababu Daniel alitolewa kwa jina. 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 Kwa jina lako utoke kwenye kinywa ulichowekwa. Yesu, watu wanatoka, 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 wanatoka. Kwa jina lako utoke, kwa jina lako utoke, kwa jina lako utoke, kwa jina lako utoke, kwa jina lako unatoka kwenye makaratasi ulioandikwa kazini. Kwa jina lako unatoka ofisini kwako, unatoka, unatolewa, unatolewa kwenye ukoo, unatolewa kwenye biashara, kila mahali unatolewa, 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 unatolewa. Sema kwa jina la Yesu. Sema hatua zangu zote za maisha zilizozuiliwa Mpaka leo, kwa sababu ya maamuzi ya kikao, hatua yangu yoyote ya maisha, hatua yangu yoyote ya maisha iliyozuiliwa kwa sababu ya haki ya kisheria ya kiagano ambalo Mungu ameweka ndani yangu, wao wakanizuia kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya chuki. Mchana huu wa leo, damu ya Yesu ninaiachilia mimi mwenyewe iende kwenye kila eneo waliokuja na azimio na shauri la kumwaga damu yangu. Kila azimio lao lilioniingiza kwenye hatia wakati sina hatia, leo damu ya Yesu ibadilishe, ibadilishe. Pray for yourself. Omba sasa. Badilisha. Mkasirikie adui, badilisha. Hatuombagi hivyo. Badilisha. Tamka maeneo yaliyokwama, maeneo yaliyokufa kwenye maisha yako. Yatamke, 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 yatamke. Kuna saa ulilala wao wakaenda kwa waganga. Kuna saa ulilala wao wakakaa kikao. Kuna saa ulilala wao walikuja na ajenda. Kuna saa ulilala wao walikuja na maazimio. Kuna saa ulikuwa hujazaliwa, lakini wao walijua alichobeba mama yako kwenye tumbo. Kuna watu maazimio yao yaliletwa kabla hawajazaliwa. Kuna watu maazimio yao yaliletwa kabla hawajazaliwa. Kuna watu vikao vilikaliwa kabla hawajazaliwa. Adui aliogopa nguvu iliyoko ndani yako. Adui aliogopa nguvu iliyoko ndani yako. Lakini leo nabatilisha, nabatilisha hayo mashauri, nabatilisha hayo mashauri, nabatilisha hayo mashauri, nayabatilisha, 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 nayabatilisha. Badilisha maazimio yao. Unajua maisha nyumbani kwenu, unajua maisha nyumbani kwenu, unajua maisha yako yalipokwamia wapi, yaliposhindikania wapi, yalipoharibikia wapi. Badilisha leo, badilisha, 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 badilisha. I feel the power. Kuna neema ya ukombozi, kuna neema ya ukombozi, kuna neema ya ukombozi, kuna neema ya ukombozi, kuna neema ya ukombozi kwa waliobeba agano, kwa waliobeba agano, matumbo ya uzazi yaliyobeba maagano, waliobeba maagano haya, damu ya Yesu inaenda huko, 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 damu ya Yesu inaenda huko. Ni kikao chako na Mungu cha kubadilisha kikao vilivyokaliwa na watu. Ni muda wako na Mungu. Badilisha, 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 badilisha. Badilisha, badilisha, badilisha. Badilisha maamuzi ya kikao. Badilisha maamuzi waliokalia vikao. Kuna watu CV zenu zimekaliwa vikao. Kuna watu CV zimekaliwa vikao, wakasema huyu hapiti. Ona watu majina ya kampuni yao zimekaliwa vikao, lakini leo nabadilisha, nabatilisha, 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 nabatilisha maamuzi yao, nabatilisha waliowekwa kwenye mashimo ya uharibifu, kwenye vinywa vya simba, wanatoka, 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 wanatoka. Waliowekewa maazimio ya kansa, kansa inaondoka, kisukari kinaondoka, presha inaondoka, magonjwa ya moyo yanaondoka, vidonda vya tumbo vinaondoka, hukumu ya magonjwa inaondoka, hukumu ya magonjwa inaondoka, hukumu ya magonjwa inaondoka, hukumu ya magonjwa inaondoka, inatoka, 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 inatoka. Nyosha mkono wako juu, tumalize. Mungu, be hurry up. Nyosha mkono wako juu, imba na mimi nyimbo.
Na kitu ndani. Kuna watu ambao Mungu hawezi akakubali wakumalize. Haijalishi mwaka huu ulipoanza moyo wako ulibeba vingapi. Hey, pepo kaeni kimya. Haijalishi mwaka huu ulivyoanza moyo wako ulibeba vingapi. Na mpaka leo tunafunga mwezi wa 11 havijatokea. Vingine vimefia njiani, vingine hata mwangaza hauonekani. Lakini nachojua mimi niliyoko mbele yako kwamba Mungu anaishi, mkono wake ni mkuu, mkono wake ni mkuu. Na sijawahi kuona aliye na agano na Mungu, Mungu akamsahau. Karabajara. As long as Mungu aliweka sheria ya kiagano, lazima mkono wake huje hapo ulipo leo. Nyosha mkono wako juu. Ni nyimbo lakini ni maombi yetu ya kumaliza. Baba, asante. Mungu, unafungwa na sheria ya neno lako. Wako Mungu watu waliobeba mambo ya kiagano hapa, na wako kwenye hali ngumu, wametengenezewa kila aina ya mazengwe, wametengenezewa kila aina ya visa. Wengine watamani hata kuamka asubuhi, asubuhi ifike waende kazini. Wengine watamani asubuhi ifike waende kwenye biashara. Wengine watamani asubuhi ifike. Wengine Mungu anashindwa kurudi kwenye majumba yao. Wanatamani tu giza lichelewe kuingia kwa sababu ya magumu wanayopitia. Lakini Mungu wa haki, palipo na agano lako iko damu ya kiagano. Mchana huu wa leo ukatukumbuke. Mchana huu wa leo ukatukumbuke. Hii ni nyimbo lakini ikafanyike kuwa kibebeo chetu cha kutuvusha. Hii ni nyimbo lakini ikafanyike kuwa nguvu ya kufungua njia. Mungu unaishi.
Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu sana.
Tunaimba bila vyombo, imba kutoka ndani.
Mungu unaishi, Mungu unaishi. Hey.
Imba kutoka ndani ya moyo wako.
Mungu unaishi, unaishi. Huo mkono wako E Bwana unaishi, Mungu unaishi milele yote, hakuna kama wewe, unaishi. Huo mkono wako, Yesu, ewe Yesu unaishi. Muo mkono wako, mkono wako, mkono wako ni mkuu sana, tena wewe una nguvu nyingi Bwana. Huo mkono wako unaokoa Yesu, unaweza Bwana, unaishi. Oh, huo mkono wako ni mkuu sana.
Mungu wako.
Naamini kwako wewe utuwezeshaye. Hey, huo mkono wako Bwana haukupungua usiweze kuokoa, haujaisha nguvu wewe Bwana. Mkono wako si mfupi, mkono wako ni hodari. Huo mkono wako, mkono wako. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Huo mkono wako, huo mkono wako. Wewe ni hodari Bwana, wewe una nguvu Yesu, wewe ni shujaa, hakuna uwezaye kukupokonya kwenye mkono wako. Mkono wako, mkono wako.
Nyosha mkono wako juu.
Hey, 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 hey. Mkono wako unaishi.
Unaweza ukajiuliza, wakati Daniel anawekwa kwenye kinywa cha simba, Mungu alikuwa wapi? Mungu alikuwa wapi? Kuna watu maisha yamekandamizwa, yamepigwa, yakapigika, yakaharibika. Na uliliheshimu agano lako na Mungu. Hata ulipotoka nje ya mstari, haukuacha kurejea kwenye kiti chake cha rehema. Hata ulipoondolewa, haukuacha kumlilia Mungu na ukunungunika. Nasikia hiki ndani yangu, mkono wa Mungu ukuhamishe kwenye kinywa cha simba. Daniel alikuwa anakaa ikulu, alikuwa anafanya kazi ikulu kwa mfalme, akaenda akawekwa kwenye kinywa cha simba. Natamka kwa mamlaka ya kichungaji na kikuhani, yoyote aliyeshushwa kwa maamuzi ya watu, yoyote aliyeshushwa, iwe ni kwenye levo ya familia, kwenye levo ya kazi, kwenye levo yoyote ile, mkono wa Mungu umpandishe tena, ukupandishe tena, upandishwe tena, upandishwe tena, upandishwe tena, upandishwe tena, upandishwe tena. Kila aliyesimamia kikao ili wewe uondolewe, Mungu amnyime la huko alipo. Mungu amnyime la huko alipo. Kuna saa huwaga inagharimu mkono wa Mungu mtu amalizike ili mwingine aje akae kwenye nafasi ili wewe ukumbukwe. Iwe ni kwa namna yoyote ile, kwa kadiri ya mkono wa Mungu ulivyo hodari, iwe ni mwingine ahamishwe au aondolewe, lakini ni lazima urudishwe kwenye hiyo nafasi, kwenye hiyo heshima, kinyume na vikao vyao. Narudia tena, I have seen people waliong'olewa. Vyombo vitulie kwanza. Nimeona watu waliong'olewa kwenye nafasi za heshima, barua zikasomeka kila mahali, fulani ameondolewa, fulani hayupo. Lakini kuna siku tukasoma tena, fulani amerudishwa. Na mimi natamka kwa mamlaka. Mchungaji ni mtu mwenye moyo wa mzigo, na mimi natamka kwa moyo wa mzigo na wa machozi yatokayo ndani ya moyo wangu. Haijalishi jina lako lilifutika, liliondolewa, lakini Mungu aliyetengeneza majina kuanzia alfabeti A mpaka Z, jina lako lirudishwe tena. Vikao vilivyokung'oa vikakurudishe, vikao vilivyokuondoa vikakurudishe. Haijalishi walikaa kwenye mti wa ukoo, Wakasema wa nyumba ile hawatatoka, hawatakuwa wa maana, hawatashika vitu na kukusanyika. Lakini mimi nijuayo maana wako ambao Mungu amenipa siku hii ya leo, wewe ukawe mtu wa maana. Maazimio yao tumeyabatilisha leo. Wewe ukawe wa maana. Wewe ukawe wa maana. Wewe ukawe bora. Wale jamaa wangeweza kufa mapema, lakini Mungu alisubiria wakamalizikie kwenye kinywa cha simba. Si kawaida yangu, lakini natamka hii. Wote waliokuingiza kwenye kinywa cha simba, Mungu akafanye sawa sawa na mapenzi yake. Wao waliporudi kwenye kinywa cha simba, simba aliwamaliza. Kuna watu wengine lazima wamalizike kwenye njia yako ili uwe na amani ya baadaye, ili uwe na amani ya sasa. Bwana wa vita kashughulike nao. Bwana wa vita kashughulike nao. Walioamua vikao wakakuwekea aibu na fedhea. Leo maisha yako ni matokeo ya fedhea. Umejikataa, umejikinai, hauoni tena ubora wala umaana, wala huoni haki ya agano lako. Mungu akarudishe nguvu ya haki yako. Vilivyokukimbia vikakurejee. Vilivyokauka vikamee tena. Vilivyokaushwa vikamee tena. Mungu akawape watu ajenda kwa ajili yako. Mungu akawape watu ajenda kwa ajili yako. Na ajenda hiyo ilenge nini? Huyu mtu alikuwa wapi siku zote? Mbona tulimuoa? Mbona tulimuondoa? Iwe kwenye biashara, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye kazi, iwe kwenye afya, iwe kwa watoto. Receive the glory. Receive the glory. There is no glory without the battle. Hakuna utukufu pasipo vita. Bwana amekushindia hiyo vita. Bwana amekushindia hiyo vita. Receive the glory of God. Daniel alitoka hajachubuka mahali popote. Na mimi natangaza, wewe ni shujaa. Nenda kwa uwezo wako. Nenda kwa uwezo wako. Namaliza na hii. Kuna watu kwenye maisha yao hawawezagi kujenga kitu kikasimama. Alikuwepo Sanballat na Tobia. Walipoona Israeli wanajenga ukuta, wakasema hata mbweha akikanyaga huo ukuta utaanguka. Lakini wa Israel hawakuacha kujenga ukuta wao. Na mimi natangaza katika jina la Yesu, mahali popote ulipopigwa marufuku ya daima, wamekupiga marufuku, wameona hautaweza kujenga iko kitu, kwa neema ya Mungu kikajengeke. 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 Kaa kwenye uwepo wa Bwana.